Serikali ya Tanzania imejipanga kulinunulia Shirika la ndege Tanzania ATCL ndege mpya sita aina BOMBADIA ili kupanua wigo wa utoaji wa huduma kwa mikoa yote ya Tanzania. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Edwin Ngonyani wakati wa uzinduzi wa safari za ndege la shirika hilo mkoani Ruvuma.
Na kuinunulia ndege mpya sita ambazo ni ndege tatu aina ya BOMBADIA D8 Q400 zenye uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja, ndege mbili za masafa ya kati aina ya CS300 zenye uwezo wa kubeba abiria 132 kila moja, ndege moja kubwa ya masafa marefu aina ya BOEING 787-8 DREAMLINER yenye uwezo wa kubeba abiria 262. Hadi kufikia Julai 2018 ndege hizo zote zitakuwa zimewasili nchini. Wageni waalikwa, mwezi wa 7 mwaka huu ndege nyingine mpya ya D8 Q400 itawasili nchini, hivyo kuifanya ATCL kuwa na ndege 4, ambapo kutawezesha kuongeza wigo wa kutoa huduma kwa mikoa yote yenye viwanja vya ndege vinavyokidhi viwango vya ubora vinavyotambuliwa na Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga, yani International Civil Aviation Organization ICAO.
Aidha, Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Edwin Ngonyani amesema ndege hizo zitatoa huduma ya usafiri wa anga katika mikoa yote ya Tanzania iliyo na viwanja vya ndege pamoja na nchi za jirani.
Kutawezesha kuongeza safari zake kwa kuhudumia masoko ya miji ya nchi jirani kama Nairobi, Kenya, Entebbe, Uganda na Kigali, Rwanda, na miji mingine nchini Malawi, Zambia, DRC Congo na Burundi.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ATCL Mhandisi Emmanuel Korosso anasema shirika hilo la ndege litatoa huduma kwa kuwajali wateja wake.
Pamoja na yote, tumehakikisha kuwa tunatoa huduma zinazoendana na thamani ya nauli yako, kubeba mzigo wako usiozidi kilo 20, pia kuruhusu nyongeza ya kilo 7 mkononi. Watoto wadogo chini ya umri wa miaka 11 wanalipia 10% tu ya nauli ya mtu mzima. Pia kampuni inaendelea kubuni njia zilizo nyepesi za kumwezesha abiria kupata huduma za Air Tanzania. Tiketi ya ATCL inabakia kuwa ya thamani hata kama umeshindwa kusafiri kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika. Pengine umechelewa kwenye usafiri, bado tiketi hii utaitumia tena, tofauti na wengine wanavyo.
Naitwa Dita Nyoni, Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.